Ni nini kinachokutenga na uso wa Mungu? Ni nini kinachokufanya uwe mbali na yeye? Ni nini kinachokutenga na uso wa Mungu? Ni nini kinachokufanya uwe mbali na yeye? Yeye ni mwanzo tena mwisho wa matatizo ya wanadamu. Yesu wetu, yeye ni mwanzo tena mwisho wa matatizo ya wanadamu. Yesu wetu, kwa wale wote wanaomwamini yeye, kamwe hawezi kuwaachilia. Kwa wale
Not by works, not by running up and down looking for things, but walking by faith.
Sio kwa kutumika, sio kukimbia huku na huku Lakini kutafuta imani.
When you walk by faith, when you move in faith, you bring pleasure in the heart of God.
Ukitumika na imani, ukikimbia kwa imani, Unaleta furaha ndani ya moyo.
You bring pleasure in the heart of God.
Unaleta raha au furaha ndani ya Na Mungu
And God will be glorified through your life.
Katika maisha yako.
And when God is glorified through your life, your life is uplifted.
Atukuzwa katika maisha yako, Na maisha yako yatainuliwa.
Hallelujah.
Amen.
And your life is uplifted.
Na maisha yako yatainuliwa.
Because God is looking for those who worship Him in truth and spirit.
Kwa sababu Mungu yuko anatafuta Ambao wanamwabudu katika roho,
He's looking for those who can give themselves for Him.
Hao ambao watajitoa kwake.
Because we are living in a corrupted world.
Lakini tunaishi katika dunia
And the world is dying.
Na dunia iko na
But God is looking for those that He can use to bring back life.
Yesu anatafuta au Mungu anatafuta hao ambao
Compassionate. Hear your children that have come into your presence. Father, they lift up their voices to you because they are trusting you for something. In the